Tafadhali kaka, naomba unifikishe hapo mbele kidogo nisije nikachelewa kazini, maana bosi wangu ni mkorofi sana.
Usijali kaka, ingia twende.
Da, asante sana kwa lifti, ila haka kagari kako ni kadogo sana, alafu kana joto hatari.
Vumilia tu kaka, kwa sababu hii ndo gari Mungu alionijalia. Ila joto likizidi sana, huwa nafungua vioo ili kidogo hewa ipite.
Da, ila ni kadogo sana, yaani laiti kama ningejua mapema nisingepanda, ila kwa kuwa tayari umeshanipa lifti, wacha nivumilie tu, maana kagari kenyewe hakana hata AC.
Ah, mwanangu, sasa hizo ni dharau. Yaani mimi nakupa lifti kama mshikaji halafu naanza kuikejeli gari yangu.
Basi kaka nisamehe, safari isije ikaishia hapa.
Sio poa lakini, yaani unazingua kinoma.
Lakini kaka, si nimesha kuomba msamaha?
Poa, yameisha.
Oya, hebu cheki hiyo chuma hapo mbele. Da, ni kali hatari. Hivi hiyo ndio V8 au?
Mimi sijui.
Sasa hilo ndio gari ambalo mwanaume anayefanya kazi na mwenye nguvu za kiume inabidi awe nalo. Cheki lilivyo kwanza. Halafu ukipiga breki inakuwa kama linapumua. Halafu ndani lina full AC.
Da, kama huwezi kuongea mambo ya maana si unyamaze Alexi.
Naanzaje kunyamaza wakati umezingua? We niache nikuchane bwana.
Nimezingua kivipi?
Wewe mtu mzima na akili zako unaenda showroom kununua kiswaswadu, halafu unasingizia kuwa ndo gari Mungu aliyokujalia. Hebu cheki hiyo chuma ilivyokuwa ya hewani.
Oya mwanangu, shuka kwenye gari yangu.
Sasa kaka, mbona unataka kunishusha wakati bado sijafika?
Nasema shuka bwana. Mpuzi wewe. Yaani unadharau gari yangu halafu nataka nikupeleke unapoenda. Shuka bwana.
Kaka tafadhali usiniache njiani. Nikichelewa kazini nitafukuzwa kazi.
Nenda ukapande ile gari ulilosema ikipiga breki inapumua. Itakupeleka hadi kazini kwenu.
Sasa kaka, mwenye hiyo gari atanipelekaje hadi ofisini wakati hanijui?
Wewe nenda kamwambie mimi ni shabiki mkubwa wa gari yako, atakupeleka tu.